Watazamaji wa Ebeneza TV, tumekuwa tuku update za msiba huu toka ulivyokuwa umetokea. Tumekuwa tukijuza kile ambacho kinaendelea hapa Same mkoani Kilimanjaro, na leo tumehitimisha ambapo makaburi hapa Same ndipo ambapo amehifadhiwa ndugu yetu na rafiki yetu, na hapa tuko na mama mzazi wa Lukombo. Anaweza kuzungumza mambo machache. Mama, unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Hebu tuambie kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Helena.
Hebu tuambie, tumepoteza kijana wa namna gani, hasa ukiwa mama wa marehemu?
Nimepoteza kijana wangu ambaye ni mchapakazi, anayejitambua, mwenye upendo, upendo kuliko, ana upendo, ni mnyenyekevu, hata siku moja haongei na mtu vibaya. Kwa hiyo nimepoteza jembe na mwenye upendo.
Ni jambo gani ambapo okay, ni jambo gani ambalo unaweza kuwashauri Watanzania ambao wanakutazama kupitia Ebeneza TV sasa? Kitu gani ambacho umejifunza kwenye maisha ya marehemu, lakini pia kwenye msiba huu ambacho unaweza kuwaambia Watanzania ambao wanatutazama sasa?
Nawasihi tu sana wawe na upendo, alafu wamche Mungu, maana nikiangalia tangu msiba ulivyotokea, yani pale nyumbani kwangu siwezi kueleza, maana angeweza hata yeye mwenyewe kunyanyuka hivi kuangalia hivi umati unaotuzunguka na unavyosaidia mambo mbalimbali, angeshangaa. Ni kwa ajili ya upendo wake vijana, wazee, wamama. Tunashukuru.
Tunakushukuru sana, asante kwa kutumia muda wako. Baada ya mazungumzo ya moja kwa moja na mama wa marehemu, hapa tuko na dada wa marehemu. Madam, mambo vipi?
Safi za kwako.
Hebu tuanzie hapo hapo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kenneth Stefano. Ndio,
Hebu tuambie sasa, umesema wewe ni dada wa marehemu, tuambie tumepoteza kijana wa namna gani?
ndio. Alikuwa ni mpole, mcheshi, sio mgomvi kwa umoja. Yaani ni mtu anapenda watu kama unavyoona jamii. Ndio.
Nini ambacho unaweza kuambia Watanzania ambao wanakutazama, mtu wa kwanza kuona video hii, nini ambacho unaweza kumwambia ulichojifunza kupitia maisha na mwisho wa marehemu Lukombo?
Katika jamii kujifunza namna kuishi na watu. Tupende watu, tujitokeze kwa watu katika matatizo kama hayo kwenye jamii. Godson alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujitokeza katika vijana, katika jamii, kujumuika nao kwa pamoja. Ndio maana kama leo hivi unaona vijana walivyojumuika na jamii kwa ujumla. Tuwe na upendo na tuwe wanyenyekevu, hilo pia.
Okay. Kuna hapo mbele ya kamera unaona ni baadhi ya watu ambao wana vinasaba na kijana huyu marehemu na ambao wamevalia, lakini pia naomba tuzungumze na mmoja tafadhali basi. Mmoja hapo ndio tuzungumze naye basi. Naona pia wana kimbia, ni hali pia ya huzuni. Ngoja tumalize hii interview na dada yetu. Sasa imetokea changamoto nyingi kwenye barabara hili na imekuwa ikisemwa sana kwamba ni barabara ambayo ni nyembamba. Ilikuwa kwa unalitazamaje?
Na kwa ujumla kwa tunaomba serikali kwa ajili ya ile barabara kutoka hapa Nzoroko kuelekea mpaka Mijoroni iwe na upana, upanuliwe kwa upana. Imekuwa ni sehemu ambayo ya matukio ambayo ni makubwa sana, maana ni nyembamba sana. Watuwekee na bamsi angalau inaweza ikatusaidia.
Kwa bamsi tu inaweza kusaidia au pia ipanuliwe.
Ipanuliwe, ipanuliwe maana ni nyembamba sana.
Okay. Okay. Asante. Mnaye mtazama hapo ni dada wa marehemu Lukombo, ambapo leo tumemhifadhi kwenye makaburi ya hapa Same mkoani Kilimanjaro, ambapo imekuwa ikitokea misiba mingi inahifadhiwa hapa. Asante sana.
Wewe hapo mimi we mwaka gani? Kuna sehemu nimeandika nini hiyo closing.